Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kuna kolabo ambayo wengi wameitazama kwa jicho la upana sana. Nazungumzia kolabo baina ya Harmonize pamoja na Chris Brown. Bwana, inaonyesha kabisa wazi kabisa kwamba huyu Harmonize bwana, kuna jambo ambalo linaonekana kutokea, au sio? Na baada tu ya kubadilisha profile yake na kuweza kuweka profile ya Chris Brown, au sio? Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine wengi wameashiria kabisa pengine kuna kazi ambayo inaenda kutokea. Sasa ukipitia katika peji tofauti tofauti za udaku, unaona kabisa kwamba wameweza kulizungumzia jambo hili, ambapo tunaona Harmonize kuweka picha ya Chris Brown inaonyesha kabisa wazi kabisa kwamba Harmonize kuna jambo pengine inaenda kutokea. Lakini pia kwa upande wake Harmonize hajazungumza chochote, bali hii inaashiria kabisa kwamba kuna jambo linatokea. Lakini pia nimeweza kuipata kuna story ambayo tunaona Harmonize alisema kwamba kuna kionjo cha muziki cha wimbo mpya ambapo yeye na Chris Brown wameweza kufanya, au sio? Sasa tunaona wengi wameshangazwa na kionjo hicho. Mmoja akaandika kwamba kula chuma hicho kama Zomboko wa ITV. Haya, mwingine anasema kwamba Breezy wa Kahama labda zimefika mahali okay, huenda ni kweli kwani hata picha ya Wasifu kaweka ya Breezy. Ehe, inawezekana pengine labda kuna ngoma ambayo inaenda kutokea. Mwingine sema mbona easy tu, kwani Konde na Chris wote si wasanii? Haya, mwingine anasema kwamba sasa hivi wasanii wetu wanashita futui. Wewe ukimpa mwanao iPhone 14, mimi naachia ngoma na Chris Brown. Mwingine chini uongo, sometime Harmonize kaachia kionjo wapi? Maka hata Insta yake sio ni hiyo kionjo. Msipende kupublish taarifa ili ku make attention. Haya, mwingine anasema kwamba anyway, kwa hiyo wengi wameweza kuzungumzia kuhusiana na issue hiyo ya Harmonize kufanya kazi na Chris Brown. Chris Brown ni msanii ambaye ni mkongwe, lakini pia ni msanii mwenye mafanikio makubwa sana, na pia ni msanii ambaye ameweza kuweka rekodi nyingi sana duniani, lakini pia ni msanii mwenye kuheshimika sana pale nchini Marekani. Kitu ambacho Harmonize naweza kusema kwamba kuweka picha Chris Brown, naweza kusema kwamba pengine labda itakuwa ni ndoto kufanya kazi naye, lakini pia inawezekana ikawa kweli kuna kitu ambacho kinakuja. Hatujajua ni project gani ambayo Harmonize pamoja na Chris Brown wanataka kuiachia. Kama unavyojua Harmonize ni mtu ambaye ametengeneza hit kibao sana Tanzania, ametengeneza hit song kibao, lakini pia tunaona sasa hivi ngoma yake ya Single Again inafanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia wasanii wakubwa kutokea nchi za magharibi huwa wanaangalia rekodi ya msanii, background yake iko vipi, lakini pia ni msanii ambaye anaimbaje, kiwango chake cha kuimba kiko vipi. Na kama unavyoona kabisa staili zao ni kama zinaendana, kwa sababu tunaona kupanda high na low, tunaona Harmonize anajua vizuri sana. Sasa mmoja akasema kama hujui Chris Brown ndo alimtoa Hamu Mtwara akafungulia goli la pochi Kariakoo. Haya, mwingine sema anataka kujipendekeza apate remix ya Single Again. Mwingine sema da shobo hizi watakuja. Haya, mwingine sema Konde naye aache underground basi. Da, mwingine sema hii alovuta leo imetoka shambani asubuhi. Mwingine anasema kwamba du maskini njaa mbaya sana kweli, saa anamjua kweli. Haya, sio Chris Brown bali ni Chris Brown. Mwingine anasema kwamba blaza kama blaza tunahitaji dhumuni lako Harmonize, wewe kilichokuuma ni nini hapo? Mwingine anasema chochote kinaweza kutokea, uwezi jua. Kwa hiyo huyu mwandishi anasema kwamba chochote kinaweza kutokea, huwezi jua. Anyway, collab mpya kati ya Harmonize pamoja na Chris Brown, una maoni gani kuhusiana na hilo? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.